Yes. Asante sana Bwana Spika kwa hii nafasi. Habari zenu? Ni sawa. Mimi wacha niende direct kwa mada. Kwa majina ni Walter toka Kisii. Mada ya kwanza ni juu ya Raila Amolo Odinga na ingine ya William Samoei Ruto. Tunaulizwa kuwa mbona saa hii mambo ya Raila eti kama ako kwa government sasa ama yuko kwa government, mambo na kusupport abductions. Mimi ninasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayuko kwa government. Kwa sababu gani? Yeye si rais. Rais tuko naye mmoja ni Dr. Ruto. Sasa ile kenye tu Mheshimiwa Raila Amolo anafanya ni kusupport ile government inafanya. Na I'm very sorry to say, mambo na abductions, Raila ni kiongozi. Hawezi kuwa sasa because ana support government aseme kukuwa abducted ni kitu mzuri. Hiyo hata mimi nakemea mambo na abductions, hatutaki hii Kenya. Pia kwa mambo na abductions, vijana wetu tumia mambo ya internet yenu vizuri. Msijifanye mmesoma sana kutumia internet venye mnataka mpaka mnakuwa abducted. Nimetoka hapo. Mengine ni kuhusu William Samoei Ruto. Tumeulizwa hapa kuna sababu ambazo zinafanya Mheshimiwa Ruto anachukiwa. Mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto, Wakenya wengi hawamtaki Ruto kwa sababu ya mema anafanya. Mema ya kwanza, mnakumbuka kwa Biblia Yesu mwenyewe alikataliwa na alikuwa anafanya mema. Na sijasema Ruto ni Yesu. So Mheshimiwa Spika, Ruto anachukiwa kwa sababu ya kazi anayofanya. And I'm telling you without, nawahakikishia hivi, huyu Ruto mmoja ataweka Kenya mahali Kibaki aliacha.
Order members, order, order, order. Order, order members. Order, order members. Order members. Order members.
Sasa mimi wacha niwahakikishie hapa, yeyote ambaye ana doubt ile kazi ya Ruto anafanya, ngojea matokeo 2027. Haki ya Mungu mtaona. Because wacha niwaambie, Kenya mnafaa mjue hii Kenya, hakuna malaika atatoka pale juu awaundie hii Kenya. Ni sisi peke yetu hii tukiongozwa na William Samoei Ruto tutaunda Kenya yetu. Because Bwana Spika, wakati mtu anafanya mazuri lazima tusiseme. Sasa mi vijana nataka niwaulize, tulia.
Summarize, summarize, summarize. Order, order members, order. Order members, order members. Nimeweka kidogo hata nimeongeza 30 seconds alafu amalize. 30 seconds. Order members, order, order. Order. Proceed, proceed.
So mimi wa Kenya nawaambia for free, upige kelele hapa kutoka saa hii hadi jioni, Ruto ni rais. Na nawaambia hivi for free, vijana, mkitaka mwache kuwa abducted Kenya, lazima muheshimu viongozi. Hao viongozi ambao wanawatumia hivi, mnatusitusi watu kwa mtandao, hiyo lazima mtaacha. Na sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto, hiyo mambo ya kutusi rais mtaacha. Thank you very much.
Mpelekee ujumbe.
Mr. President William Samoei Ruto, this is an open letter for you. Why are people against you? Ask yourself. Mr. President, nikianzia kwanza na hizi affordable houses zenye unasema unajenga. Tunasikia tu zinajengwa na watu wanakupigia makofi hapa Jacaranda ati unaweza, na tujawahi sikia hata mtu mmoja mwenye ameingia katika hizo affordable houses. Hizi affordable houses unajengeanga akina nani? Mheshimiwa.
Nani wanani? Nasikia kuna malalamishi somewhere kona.
Iko kwa mada.
Iko.
Haya, proceed. Haya.
Hiyo ndio kitu watu ya kwanza watu wanakukashifia kwa
Watu hawaelewangi kizungu ama shida ni nini? Si jamaa tu wako tu
Songa songa.
affordable houses.
sawa.
Kuna watu wenye wameajiriwa, Mheshimiwa Rais Ruto. Hawa watu wanakatwa pesa ya house, ya nyumba, na ili hali hizo nyumba hawajui kama wataishi, kama watapata. Yani unalipia mwingine nyumba na wewe mwenyewe hauishi kwa hiyo nyumba, na unapata wengine wanakupigia kelele ati unaweza. Unaweza nini? Ya tatu, Mheshimiwa Rais, katika hii uongozi wako ndio tumepata watu wanaabductiwa kwa kutengeneza cartoon kuhusu wewe. Moi alikuwa anatengenezewa cartoon, Kibaki alikuwa anatengenezewa cartoon. Kwa nini hii wakati wako ndio mtu akitengeneza cartoon ati sijui oh, umekufa? Kila mtu atakufa, Mheshimiwa Rais, na hiyo mpaka tukubali, Rais. Unaona? Kwa hivyo mambo zingine usichukue kwa ugumu, na tafadhali mimi naomba hii wakati tusiende na upepo ati oh, sijui sisi watu wa Nyanza, sijui ati tuliambiwa. Kila mtu ako na akili yake na amejua kwa nini atapiga kura. Unaona, sisi sio watoto.
Tumechoka na dictatorship.
Tuna Mheshimiwa Rais Ruto, kama utarekebisha tunaweza fikiria, lakini kwa saa hii I wish ungeniuliza kama mtu wa ground. Ground haiko poa.
Asante sana. Omombo kia. Kawuono biro chak ber.
Si abductions nilikwambia. Jamaa na Waluo.
Biro chak ber. Kana wacha kutusi memba wangu.
Pigwa kazi.
Mimi ni memba sasa usi boxer.
Kwa majina ni Msando Jobson kutoka mbunge wa Kisumu. Nataka kuongea kuhusu Raila.
Anaweka mada kwa mfuko.
Sauti, sauti, sauti.
Mheshimiwa Raila Odinga hayuko serikalini. Mheshimiwa Raila Odinga ni mwananchi wa kawaida kama mimi na wewe, na kitu ikifanyika mbaya kwa serikali lazima yeye mwenyewe akosoe. Akikosoa abduction yenye inafanyika Kenya, anakosoa kama mwananchi wa hii taifa. Number two,
Bado unasoma.
nataka kuongea kuhusu nini? Kuhusu cyber security. Many Kenyans, especially young Kenyans, tuko na avenues mingi sana ya kukosoa serikali wakati serikali inaenda vibaya, lakini kuna limit. Limit kunayo na imewekwa katika constitution of this republic. Hawezi weka president, the living president, in a casket na upost kwa the social media. Na huyu jamaa ako na familia, ako na wafuasi na ako na watu wake tu wana feel vibaya. There is a mixed reaction. In as much as watu wanapongeza criticism ya President William Ruto, hauwezi enda to an extent whereby unachukua picha ya William Ruto unamuingiza kwa sanduku na unamweka kwa public figure. That is very unfair. Very unfair. Kuna maandamano, kuna ticketing, kuna social media. Kama Ruto amekukosea, unakuja hapa unamwambia Mheshimiwa Rais, hapa umeenda vibaya. Si hawa ni wana media, na tukiongea hapa si inamfikianga. It is very unfair. And this is why you are giving William Ruto mileage. Mimi ni mtu wa William Ruto na najua vizuri 2027 hakuna mwenye atamtoa, atanyorosa hao watu wote asubuhi, wataenda nyumbani asubuhi sana kwa hakuna niko na tukutuku na niko na kizungu mzuri kukuliko Okanga.
Hautaongea hapo kutusiwa.
So we have very many avenues za kutetea Wakenya. If in case Ruto is infringing Kenyans in terms of economy, kuja kwa social media, mwambie president, economy is very bad. But Right now, I think economy inaenda kugrow. Wenye the platform, I think and I know very well, economy inaenda kuchange. Ruto ameleta ma expert wenye wanaenda kunyorosa hii serikali. Kama upende usipende, anaenda kunyorosa hii serikali.